MCL Digital.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya anayeshughulikia Idara ya Maendeleo ya Jamii Dr. John Jingu amesema wizara hiyo inakuja na mpango maalum utakaohakikisha vyuo vya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii nchini vinatekeleza dhana ya Uanagenzi kwa wahitimu. Dr. Jingu pia amesema dhana ya Uanagenzi itamfanya wanavyuo na waajiri kwa kulingana na taaluma zao ili kuweza pia kujiajiri. Amesema hayo leo Novemba 18, 2019 mjini Morogoro wakati wa kikao kazi cha wakuu wa taasisi ya vyuo vya Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii kinachoendelea mkoani hapo.
Niseme tu, bahati nzuri baadhi ya vyuo vyetu hapa wamefanya kazi nzuri sana katika eneo hili. Nimetembelea chuo cha Rungemba, wameweza kutoa majibu kwa baadhi ya maswali ambayo jamii inayozunguka ilikuwa inapambana nayo. Wamewasaidia kutafuta ajira, kuboresha kilimo chao, kuboresha lishe na vitu kama hivyo. Lakini nimeambiwa pia na Monduli wamefanya kazi nzuri. Si maanishi kwamba nyinyi wengine hamfanyi kazi nzuri, lakini at least hao ndio wame stand out from the crowd kwamba wamefanya kazi nzuri zaidi. Lakini the point what ninachotaka kusema hapa ni kwamba lazima tuone kwamba elimu tunayoitoa inatoa pia majawabu ya mahitaji au inasaidia jamii kupata mahitaji walionayo. Taaluma zetu kwa ujumla wake, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, zote kwa ule mithali ya yai na kuku imetangulia. Zinatakiwa zi address changamoto, zishughulikie changamoto ambazo zinakuja na mabadiliko ya jamii. Lakini at the same times, kwa wakati huo huo na zenyewe vile vile zinatakiwa zichochee mabadiliko ya kijamii. Ni kwa kiwango gani fani za maendeleo ya jamii, za ustawi wa jamii zina moja, saidia jamii kupambana na changamoto walizonazo, maana ndiyo mazingira tulionayo. Kwa hiyo ni sifa kubwa ya kwanza, iendane na mazingira. Mazingira yamebadilika kutokana na teknolojia, kutokana pia na mabadiliko ya kijamii, kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, hata ya kisiasa. Sasa hivi tuna mfumo wa vyama vingi ambao pia unaathiri nyanja zingine za maisha. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini ya pili ni kwamba lazima elimu tunayoitoa iendane na mahitaji ya soko. Kiingereza ningesema iwe na market relevance. Kama haiendani na mahitaji ya soko, then kuna shida mahali. Sasa tufanye tathmini, tuone elimu tunayoitoa inaendana na mahitaji ya soko. Je, waajiri hao wanaokuja kuwekeza, maana tuna wawekezaji wengi katika nyanja mbalimbali. Je, wanafunzi wanaohitimu kwetu wanakubalika huko au basi inakuwa tu ni mzigo kwao? Maana anakuwa na cheti, anategemea ajira, na ajira ikienda kule inaonekana haihitajiki.
Katibu mkuu huyo ametolea mfano kwa vyuo vya Rungemba na Monduli kwa kuonyesha utekelezaji wa vitendo vya dhana ya ushirikishwaji jamii, huku kamishna wa ustawi wa jamii Dr. Naftali Ng'ondi akieleza changamoto zilizopo na zinatatuliwa katika vyuo na jamii kwa ujumla.
Relevant katika mazingira yetu, kwamba tuwe tuna mitaala ambayo inatengenezwa ili kwenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo katika nchi yetu. Na utaratibu wa kuunda hii mitaala kwa kawaida kama mnavyofahamu, hasa ya vyuo kama hivi vya maendeleo ya jamii pamoja na taasisi, viko chini ya NACTE, na NACTE wao wanataka kabisa kabla mtaala haujapelekwa kwao, basi ufanyike, wanasema upembuzi yakinifu, yani situation analysis, ili kwenda kuangalia mahitaji gani jamii inayo, kwa maana kwamba ni vitu gani ambavyo tunahitaji wataalamu waje kutusaidia. Kwa mfano, tuna kundi kubwa la watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi katika nchi yetu. Sasa kundi la watoto kama hawa wanahitaji wataalamu ambao watatengenezwa, wawe wana zile skills pamoja na uelewa wa kutosha wa namna ya kuwatambua hawa watoto, namna ya kuwafanyia tathmini na kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na ushauri nasaha. Sasa hizi siku mbili sisi tunaamini, na labda niseme nisahau kidogo kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa aina yake ambao wizara imeuandaa.
Kuwakutanisha pamoja wanazuoni wa fani ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii, kwa sababu mara nyingi unakuta majukumu yao yanategemeana, kwamba wakati mwingine anahusika zaidi na kuamsha ari, kuwafanya wananchi washiriki katika shughuli za maendeleo na kutatua changamoto. Huyu mwingine ndio kazi yake kwenda kuzungumzia utatuzi wa hizo changamoto. Kwa hiyo mkutano ni wa mara ya kwanza, kwa kweli sisi tunaamini ndani ya siku 2 tutatoka na maarifa na uelewa mpana kuhusu masuala ambayo yanatakiwa yawepo katika field, kwamba wanafunzi wanafundishwa darasani mwaka mmoja, mbili, miaka mitatu, lakini lazima waende field kwenda kuangalia, je, walichojifunza kina maana katika kutatua matatizo ya wananchi. Tegemea zaidi kupata ajira serikalini. Lakini napenda niseme kwamba kama kuna taaluma ambazo kuna nafasi nyingi za ajira au kujiajiri baada ya kumaliza ni hizi za ustawi wa jamii pamoja na maendeleo ya jamii. Watu hao wanaweza wakaanzisha kwa mfano taasisi binafsi ambazo zinakuwa zinatoa ushauri nasaha. Wanaweza wakajiingiza vile vile katika shughuli za ujasiriamali, anasema entrepreneurship. Kwa hiyo kama kuna fani ambazo zina nafasi nzuri zaidi ya kujikita katika kuwezesha wanafunzi kwenda kujiajiri ni hizi fani mbili.
Isikutane tu vyuo 8, bali vikutane vile vyuo tuseme 9 pamoja na Sangara na taasisi ya ustawi na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, kwa sababu kama kiongozi wetu mkuu kwenye wizara ulikuwa na ujumbe na sisi, kwa maana maelekezo ni namna gani taasisi zetu au vyuo vyetu viendeshwe katika utaratibu ambao utafanya tofauti. Ukiacha kazi zetu za kawaida ambazo tunaendesha mafunzo, watu wanasoma, na kwamba tunatumia utaratibu wa kufundisha nadharia, lakini watu pia wafanye kwa vitendo, kwa maana competence based knowledge. Kwa hiyo natamani siviseme, nikivisema mheshimiwa mgeni rasmi nitakuwa naingia kwenye mada yako. Ndio maana mimi naishia kusema tu kwa juu juu kwamba tunatamani pamoja na kuendesha vyuo vyetu kwa utaratibu ambao tulikuwa tunaufanya kwa mujibu wa NACTE, tutengeneze tofauti. Wataalamu wetu ambao wanamaliza kwenye vyuo vyetu au jamii zinazotuzunguka zitambue uwepo wetu. Kwa hiyo mimi nitaomba.
Subscribe MCL Digital.